Ya afya, kuna matumaini mapya kwa wagonjwa wa saratani kufuatia kuimarishwa kwa tiba nchini. Mafunzo ya kwanza kuhusu matumizi salama ya nishati ya nyuklia kwa matibabu ya saratani yamefanyika katika hospitali ya mafunzo, rufaa na utafiti wa Chuo Kikuu cha Kenyatta, yakileta pamoja wataalam wa ndani na wa kimataifa. Tiba hiyo mpya inayojulikana kama Theragnostics inahusisha kudungwa kwa dawa zenye mionzi moja kwa moja kwenye uvimbe wa saratani na ni mara ya kwanza kufanyika nchini na Afrika Mashariki. Wataalamu wamesisitiza kuwa tiba hiyo ni salama na yenye ufanisi zaidi, huku wakitoa wito kwa kuondoa dhana potovu kuhusu nishati ya nyuklia na kuwekeza zaidi katika utafiti na ubunifu wa matibabu mapya.
Mentioned them and I have recognized them. First, technical and material support.
This story to anyone who
This training brings together also different cadres and specialties within the cancer management and diagnosis. That is very important because we want to have that multidisciplinary team approaches built from the word go. A patient is a holistic. We need a holistic approach. We need multiple teams to have discussions together and treat.
So KU is pioneering a safer use of nuclear tools to address the issues of cancer. Our ministry and our State Department is here to reaffirm the support that we are giving in terms of research and innovation and science. We want to ensure that all our
I mean, like you see, this cancer treatment is always advancing. So where we were like 5 years back and where we are currently now is different. Again, if it comes to next 5 years, the treatment will be slightly modified. So that is mainly dependent on the research activities going forward. Because if we have a
Because people will be like, you know. So no, it's really very safe and it just goes to the tumor, which is really great. And everything else is excreted out of the body. So if it's not in the tumor, it goes outside of the patient. And also after a week, the patient is no longer radioactive. So it doesn't stay in the body. This is the beauty. But it works for 2 months afterwards. So for a few days it stays in the body, but it works for a very long time and it really has shown very promising results.
Na bila shaka mtazamaji, imekatika dakika